Shukran sana. Kama nilivyokuarifu awali, usiende mbali, ukae na mimi hadi tamati mwendo wa saa 7 ambapo tutakuwa tukizungumza saa hizi naye Bishop Zablon Karanja kuweza kutoka kanisa la Gateway Biblical Pentecostal Apostolic Church of Kenya, jina kubwa kweli kweli hilo. Atakuwa anatueleza kazi zake ni zipi katika kanisa lile, lakini leo hii nataka tuweze kuangalia kanisa na siasa zinaingilia wapi. Kwa wakati mmoja tumeweza kusikia wanasiasa wakisema kanisa likae kando na masuala ya BBI, tuachiwe sisi tuweze kuangalia masuala ya siasa. Sisi ndio tunajua hizi kondoo za siasa tutazipelekaje. Kondoo zikija kanisani, wao watajua watazipelekaje. Je, kuna mwingiliano kati ya kanisa na siasa? Mwingiliano uko wapi? Tutakuwa tunayafahamu yote hapa. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Wangechi. Unaweza nifuata kwenye mitandao ya Twitter, vile vile kwenye Facebook. Kipindi hiki kipo moja kwa moja pia vile vile kwenye YouTube na ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1. Karibu sana Bishop Zablon Karanja kwenye studio zetu.
Thank you, thank you. Thank you, asante sana.
Labda tu kwa kuanza kutueleza tu yeah. Bishop Zablon Karanja ametoka wapi, kanisa lake ni gani?
Bishop Zablon Karanja Mbugua anatoka Kiambu, mahali tunaita Kamuchege, ya mahali tunaita Kamuchege Githunguri. Hapo ndipo nilizaliwa, lakini kwetu hasa kabisa ni Kamae area ya Kinari, kwangu nyumbani. Huko ndio kwangu, huko ndio nimelelewa. Tulitoka Kamuchege wakati wa kolonio, tulipopata uhuru, baba akawa amefungwa, alikuwa amefungwa na wabeberu. Alafu alipotoka akakosa mahali ya kwenda, akatuchukua akatupeleka forest. Ilikuwa naitwa Kamae. Sasa huku ndio tumelelewa, tumesomea, nimeenda primary huko, nikaenda secondary huko, na huko ndio nimekaa mpaka siku ile nilitoka nikaenda mahali tunaita Detroit, USA.
Shukran sana kweli, tajriba kweli kweli hiyo na maisha ambayo wasifu huo wa maisha yako ambayo tumeweza kuyafahamu.
Yes.
Tukianza tu moja kwa moja, Kasisi Karanja
Wambogwa.
wa Mbugua, tuna hili suala la kwamba kanisa na siasa.
Yes.
Saizi tunaona kwamba kila mwanasiasa Jumapili anakimbia kanisani kuweza kupeana mahubiri yake.
Yeah.
Kanisa na siasa zinaingiliana wapi?
Kanisa, kusema kweli, kanisa na siasa hasitengani. Kanisa na siasa lazima, kwa sababu pasta mwenye kanisa fulani anahudumia wananchi. Mwanasiasa huko nje anahudumia mwananchi. Kwa hivyo utaona wanakuja kukutana wakati unafika wa kuhudumia mwananchi. Wakati huo ndio inasemekana hawa wanatenda hivi na hawa wanatenda vile. Kuanzia mwaka wa 66 mpaka hapa tuko sasa, tumepea sisi kanisa watu wa siasa kuongoza nchi hii. Wametupeleka, wametupeleka, wametupeleka miaka nenda mpaka wamefikia wakati huu. Sisi watu wa kanisa ama mimi Bishop Mbugua na wale ambao tumekaa chini na wao na kuona kwamba tunaona kanisa limefinywa na siasa na wananchi wamefinywa na wanasiasa.
Bishop, labda nikikukata, kanisa wananchi, kanisa limefinywa vipi na wanasiasa?
Yes.
Na tunaona kwamba kila Jumapili wanasiasa wapo katika madhabahu yenu, wapo katika maeneo yenu, wanaeneza siasa zao kwa kuwapa nyinyi nafasi.
Kanisa limefinywa hivi. Kanisa sio nyumba ile imejengwa. Kanisa ni washirika wenye wanaingia kanisani. Hivyo hao washirika wako nje kwa wale wanasiasa.
Naam.
Hivyo wanakuja kwetu pia kwa sababu ni wananchi wa nchi moja ya Kenya. Hivyo mambo ambayo yanafanywa na siasa huko nje inafinya mwananchi mwenye anakuja kwa kanisa. For example, Wamebomoa kiosiki mahali fulani ama wamebomolea watu fulani mahali fulani. Hao watu wanakuja wakikimbia kanisani kupata pasta hana pesa ya kuwasaidia, hivyo analia na analia na analilia wa serikali, lakini serikali ama mwanasiasa huyu aliyebomoa pahali pale hana nafasi ya kuja tena kanisani kuja kusaidiana na pasta kwa makosa ambaye amefanya huko nje. Hivyo ndipo makosa yale ambayo yote yametendwa na hao watu wa siasa imelilia, Mungu ameyasikia akiwa juu, mpaka ameileta malilio hayo kwa kanisa, mpaka kanisa la Pentekosto na wote walio pamoja tukaona afadhali tuchukue sisi serikali ili tuweze kusaidia wananchi wetu ambao wanasiasa wanaharibu.
Naona unazungumzia kuchukua serikali. Tutafika kwa kauli hiyo ya kuchukua serikali.
Yeah.
Kwa nini unahisi labda kanisa lina uwezo mkubwa wa kuchukua serikali wakati huo uchaguzi wa mwaka 2022?
Kanisa lina uwezo mkubwa. Ukiangalia Bwana Suleiman, unaona mwanasiasa anakuja kanisani kuja kuwekewa mkono ama kuwekelewa, kumwagiwa mafuta na mwanasiasa na pasta kwa kanisa. Hivyo sisi ndio tunampa nguvu mwanasiasa kwenda nje kuchukua serikali. Tusipowaombea sisi kanisani, hawana nguvu isipokuwa waende mahali pengine, yale hatujui ni wapi wanaweza kwenda. Lakini kila mmoja aliye katika Kenya, mwanasiasa aliye maarufu amepitia katika mkono wa pastor au bishop au leaflet. Hivyo tukaonelea kwamba ikiwa sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio wenye nguvu, tunapea wale nguvu, ndipo tunaweza sisi wenyewe tuchukue hiyo nguvu, badala ya kupeana nje, irudi kanisani ili tuweze kusaidia mwananchi ambaye anaharibikiwa na mambo kule nje. Yes.
Kanisa limeonekana sana kuwa kitakasi cha pesa za ufisadi, baadhi ya wanasiasa wakililaumu kanisa likiwapa kanisa wito wa kwamba lisipokee tu kila pesa zinazoletwa kanisani. Kauli yako ni gani? Labda ima kanisa lako ni miongoni ambalo linapokea pesa kama hizi ama?
Kanisa langu haliwezi kufanya kitendo kama hiko, kwa sababu tuko katika hali ya kutii sheria za Kenya.
Kwa nini labda?
Wakati tunapotii sheria za Kenya, ninataka ujue ya kwamba katika hiyo sheria tunafanya, kuna wale ambao wanafuata njia. Kuna pastor versus business ambao hawana haja, na nitaongea tena niseme katika live TV, kuna pastors versus businesses. They do business katika kanisa.
Kwa hivyo unamaanisha kuna makasisi ambao wanafanya makanisa ya biashara na makanisa ya kiroho.
Kuna makanisa ya biashara na kuna makanisa ya kiroho. Kwa hivyo lazima wakati tunapoendelea na kuongea habari ya kanisa, tujue ni kanisa ambalo zenye zinasafisha hizo pesa ni kanisa ambazo hata hazifuati sheria, pengine hazijaandikishwa, pengine hawajaingia kwa ni pastor badia. Na ninasema hivyo kwa sababu tuko na wengi ambao utawaona wamefuata wanasiasa wakipewa pesa na mambo mengi kama hayo. Lakini ninasema ya kwamba hii ni wakati wa kanisa kuchukua uongozi wa nchi ya Kenya, kwa sababu tumeona mambo mengi yakitendeka katika Kenya hii ya kufinyilia mwananchi. Nasi tumesema kama Pentecostals na wote wote wa Goodwill ambao tuko pamoja na wao, ningependelea hata saa hii mabishops waamuke, washikane na sisi ili tuweze kuchukua serikali, wao wakisimama kama governor, wakisimama kama MPs, wakisimama kama MCAs, na wengine wasimame kama women reps and senators like that, kwa sababu hii ni wakati wa kanisa kuchukua uongozi wa Kenya.
Mi naamini na kuna utafiti niliusoma hivi majuzi unaonyesha kwamba siasa za Kenya ni siasa za pesa.
Yes.
Kwa Kwa hivyo kanisa lina pesa la kushindana na mibabe hii ambayo ina pesa ya kisiasa.
Kanisa lina pesa kwa sababu kanisa liko na misingi ya kimungu. Wakati tuko tunasema tutasimama, tuko na affiliations yetu ya kutoka pande hii na ile.
Ama mnatarajia fungu la kumi ndio litasaidia kupata pesa ya kupiga kampeni?
Fungu la kumi linakuja kanisani kujenga, kama vile sasa mmejenga hii mjengo. Fungu la kumi ni la kununua kiti ya pasta na kiti ya washirika. Fungu la kumi ni la kufanya mambo ambalo ni ya kanisani. Hiyo pengine unipe pesa ya kutaka, hiyo tunaita sadaka ya kujipendea. Unaweza kuja na sadaka ya kujipendea. Useme pasta anakaa hapa tu hakuna mahali ingine.
Sasa Kasisi Zablon, mtafaulu vipi?
Yes.
Naona umeita wito wa makasisi wengine. Wewe umeamua kwamba unataka kuwania, hujaniambia unataka kuwania kiti gani mpaka sasa hivi, tutafikia hapo.
Yeah. Yeah.
Lakini umeita makasisi wengine pia wawanie viti vingine, wawanie magavana, wawakilishi wa kike, wabunge na pia wawakilishi wa wadi.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna hili swala ambalo ni pevu na ndiye ndovu kwenye nyumba hii kwamba bila pesa huwezi enda, kwa sababu Mkenya wa kawaida akikusikiza tu hutakosa kutoa shilingi 50 hadi shilingi 1000.
Yeah.
Watachukuaje wakati wao kukusikiliza? Na tunajua kwamba siasa za Kenya pia zinaenda na hongo na pesa.
Iko mpangilio. Mpangilio wa kila kitu. Bishop ako na pesa nyingi za kuweza kufanya kampeni zake.
Na kasisi, umewasikia viongozi hao wakiongea, kauli yako ni gani? Maoni yako ni gani kuhusiana na yale uliyoyasikia?
Maoni yangu katika mambo hayo ambayo Mr. Mudavadi ameongea ni kwamba hawajaelewa chochote kile wanachokwenda kukutania.
Kwa nini?
Ukigoja upangwe, pengine utajikuta umepangwa vibaya kuliko vile ulivyopenda kujipanga. Kwangu mimi nikiwashauri wao ni wajue ni Kenyans wanataka kutumikia. Kwa hivyo wajipange na wakuje na mikakati ambayo inaweza kusaidia mwananchi. In English we say Kenyan politics are dirty game. To me, Kenyan politics are instant good games. The people that make these politics may be bad or dirty is the politicians. Now, because they are the players.
Na tusipoteze mwelekeo, maanake kipindi ni cha Kiswahili naam.
Yeah, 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 yeah.
Ili tusiwapoteze wale ambao wanafuatilia kipindi hiki kwa Kiswahili. Tushaelewa kwamba siasa za Kenya ni mchezo mchafu wa wanasiasa ndio wanaozichafua siasa za Kenya.
Ni mchezo mchafu. Yeah. Wale ambao wanachafua siasa hicho ni hao wanasiasa. Na ndipo tumeamuka ama nimeamuka mimi ili kutengeneza siasa za Kenya ziwe za kila mmoja ambaye ni mwananchi wa Kenya.
Unataka kuzibadilisha kivipi? Kwa cheo gani?
Nataka nikiwa president of this wa hii nchi ama rais wa nchi ya Kenya, hiyo ni azimio langu.
Azimio lako hilo.
Wananchi wakinipa hiyo kazi niweze kufanya hiyo kazi, nitabadilisha siasa hizo kuwa siasa ambazo ni siasa mzuri, kwa kufanya mambo ambayo yote yatakuwa ya kimungu. Kwanza kabisa ni kuleta maneno ambayo uongo na wizi na mambo mengine yale ambayo yanafanya kuwa na uchafu na taifa kurudi nyuma.
Naam, taifa kurudi nyuma.
Ukiangalia kuanzia mwaka wa 66 vile wamekuja wakifanya, imekuwa mambo ambayo ni ya uchafu mpaka wamefika mahali kila kitu kimekuwa ngumu, mwananchi hana chochote, mafuta imeongezwa, gazi zimeongezwa, Kila kitu kimekuwa ngumu kwa mwananchi.
Naam, tukimaliza kipindi, maanake tuko na dakika kama 2 hivi tukimaliza kipindi, utupatie kauli yako ya mwisho, wito wako kwa Wakenya na taifa kwa jumla.
Wito wangu kwa Wakenya ni kuwa focus na mambo ambayo wametendewa. Waangalie nyuma kwao, wametendewa nini, watoto wao watakuja kufanya nini, watoto wao watapata nini kwa wanasiasa, na kuangalia kwamba siku zijazo warekebishe yale yote ambayo yametendwa na wanasiasa kwa kubadilisha uongozi ukuje kwa kanisa, ili tuweze kuweka mambo yote kikanisa na twende nayo kikanisa. Wale ambao wote wanaofikiria Kenya ni ya watu ambao ni wanasiasa peke yao, wajue ya kwamba kuna wananchi wengine walio kanisani wako na kitambulisho cha Kenya na wana uwezo kwa pesa na kuuliza wananchi wawapatie nafasi ili waweze kuingia katika ikulu, waweze kutengeneza serikali na waweze kufanya mambo yote kimungu. Ninashukuru kila mmoja na ninakushukuru sana Suleiman.
Kuna kauli moja, kubadilisha kivipi? Malengo yako labda kwa haraka uyataje tu kwa ufupi, utaka kubadilisha kivipi?
Nataka kubadilisha yani nyani wa zamani wote na msitu wa zamani, nyani ambao wamekuwa katika serikali, tulete nyani ambao hawajakuwa kwa serikali. Wasiseme nimewaita nyani, hata sisi Hata mimi ni nyani ambaye ninataka kuleta msitu mpya, na nyani sisi wa Kristo na nyani wale wazee wale wa siasa, wanasiasa wakae kando sasa, waangalie nyani mpya na msitu mpya itaenda namna gani.
Pia wewe ni nyani. Asante sana. Ni kauli yake hiyo, Kasisi Zablon Karanja kutoka kanisa la Gateway Biblical Pentecostal Apostolic Church of Kenya, akitupatia tu maoni yake na vile vile anavyofikiria yeye iwapo kanisa litapewa nafasi kuangazia ama kuongoza taifa hili atalibadilisha vipi. Yeye anahisi kwamba kiroho inaweza kubadilisha taifa hili kutokana na mienendo yake ambayo ipo, ufisadi ambao umezagaa katika taifa hili, vile vile ukosefu wa ajira. Anahisi kwamba kanisa linaweza kubadilisha. Mimi sina mengi ya kusema, kauli ni yako, uamuzi ni wako. Mimi ni kumpa nafasi kiongozi kama huyu kuweza kumsikiliza maoni yake. Wewe ndio mwenye uamuzi ambao utaufanya wewe mwenyewe binafsi. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kumradhi kipindi hiki cha Tamrini vile vile na Kurunzi Mashinani Alhamisi ya leo. Mimi naitwa Suleiman Yeri, mwenzangu ishara amekuwa Wangeshi, na tukutane tena hapo kesho kwenye Kurunzi Mashinani.